Kabisa kutoa shukurani kubwa sana kwa mzungumzaji wetu ambaye atatupatia mada ya jioni hii ambayo kama nilivyoahidi last week kwamba itakuwa ni kuhusu Ellen G. White. Na jioni ya leo ningependa kuintroduce kwenu rafiki yangu na mwenzetu Pastor Moses Njuguna. Ni rafiki yangu sana kwa sababu nimeshakwenda huko mara nyingi tu tumekutana naye. Kwa hiyo na kwa information zaidi, yeye ni mwanatausi through and through, na pia ni Pastor Njuguna ni mchungaji wa New Maranatha Karibu SDA Church kule New Jersey, New Jersey City. Kwa hiyo ukitembelea kule tafadhali una mahali pa kufikia. Alafu pia sio hivyo tu, na yeye ni he's a board certified licensed psychiatry ambaye anadili katika mental health, na ana wigo mkubwa sana wa experience katika mambo ya mawazo, psychology, na anajaribu kuchanganya hayo na katika kusaidia watu na mambo ya Mungu. Upendo wake kwa ajili ya kumjua Yesu ni mkubwa sana, na hivyo wakati wowote ule ninapokuwa nikiongea na Pastor Moses kwamba naomba uzungumzie kitu au nisaidie kitu, he has never said no. Pastor Moses ndio ni mzaliwa kutoka nchi jirani, lakini yeye ni mzaliwa wa Tanzania damu kwa damu. Kwa hiyo nimkaribishe aje hapa aweze kutupatia mada ya mambo ya Ellen G. White. Kama mtu utakuwa na maswali tafadhali andika, alafu tutakuwa na kipindi kama muda utaruhusu, labda maswali mawili machache pale mwishoni, lakini tutamwacha aongee ili aweze kusaidia katika kuelewa who is Ellen G. White. Pastor Moses Njuguna, he's a married man kwa mke wake Barbara Njuguna, na Mungu amewabariki kuwa na vijana wawili, binti Rachel na Joshua Njuguna. Basi kwa muda huu ni mwache sasa aweze kuongea na sisi kwa kupitia huu mkutano juu ya mambo ya Ellen G. White. Karibu sana Pastor Njuguna, Mungu akubariki. Karibu sana.
Asante sana, na ningependa kukushukuru ndugu mwenyekiti kwa mwaliko wako na kunipa kazi hii ya kuchambua kidogo kuhusu dada White, Ellen White. Ningependa niwashukuru pia wanatausi kwa fursa hii. Kama jinsi amenitambulisha, la kwanza na la muhimu ni kwamba mimi ni mwanatausi mwenzenu wa Mid-Atlantic Chapter.
Amen. Amen.
Naona tuko wengi hapa, my leader is here, ndugu yetu Peter Ngoe na wengine, lakini pia ni mchungaji hapa Jersey City, New Maranatha, karibu. Nataka tuongee kidogo kuhusu Ellen White na tashare screen kidogo, but before we do that, let's pray. Tunaomba uwe nasi Mungu wa mbinguni, tuongoze kwa yote ambayo tutakaojadiliana. Topic hii ambayo is very interesting, lakini ni topic ambayo inakuwa confusing. Kwa hivyo tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze na kwa yote ambayo tutakayojadilia yawe ni ya kutukuza. Asante kwa upendo wako, kwa jina la Yesu mwombezi wetu, amen.
Amen. Amen.
So we are going to look briefly about understanding Ellen White. Ni topic ambayo ni refu sana. It's very wide and deep. Kuna watu wameandika dissertations za PhD just on this topic, understanding Ellen White. Nakumbuka nikiwa seminary, it took a whole semester on that just topic. Alafu tukafanya semester zingine mbili tatu hivi about Ellen White. So what I'm going to present is something very brief. Itusaidie haswa kwa maswali ambayo mara nyingi tunakuwa nayo kumhusu huyu dada Ellen White. Kwa wale ambao hawamjui Ellen White, ningependa I'd like to introduce Ellen White to you. Kwa wale ambao hawajawahi muona, huyu anaitwa Ellen White. Kuna wengi ambaye hawamjui, hamjawahi muona. Huyu ni Ellen White ambaye ni mchezaji wa mpira. Sijui kama, how many of you know Ellen White huyu? Sijui kama mnamjua. Hamfahamu huyu? Ama nyinyi mnamjua Ellen White yupi huyu? Huyu ni Ellen White, she's a star, anacheza mpira kabisa. Huyu anaitwa Ellen White. She was born in May 1989 Is an English international football player who plays as a forward for Manchester City and the England national team. Amecheza kwa FIFA Women World Cup, 2015 FIFA Women World Cup, 2019 FIFA Women World Cup. Ni mchezaji mkubwa sana. Na mara nyingi watu wanamconfuse huyu Ellen White na yule ambaye tunamjua. Huyu ni Ellen T. White. Lakini ambaye tunamjua kama Wasabato, Waadventista wa Sabato, sio huyu mchezaji wa mpira huyu, ni yule mwingine ambaye anaitwa Ellen G. White. Na tunapoangalia mambo yake, before we proceed, ningependa niwaambie just my personal statement. Kwangu, I believe in her ministry. I believe in the prophetic ministry of Ellen G. White as God's servant in these end times. Naamini ya kwamba Mungu alimtumia na Mungu anazidi kumtumia even though she's asleep right now. Her writings, her counsel, her ministry personally zimeni benefit from a very young age, has benefited my walk with Christ throughout my life, na vitabu vyake vizuri sana. I truly believe that God used her and her influence is still being seen all over the world. Ningependa nikupe mwaliko kama msikizaji wangu, nawe pia uweze kumjua, kumfahamu huyu Ellen White, uweze kumwelewa na kuelewa maandishi yake, kwa sababu ministry yake itakusaidia haswa your walk with Christ. She has a lot to say about so many subjects. And so for me, I can speak from experience kwamba ministry yake imenisaidia, imenibenefit in my walk with Christ. Tulipokuwa tukiangalia hili, kuna fungu hili ambalo ni la maana sana. Second Chronicles chapter 20 verse 20. Inasema, so they arose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, hear me, O Judah, and believe you and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. Shida kubwa ambayo tumekuwa nayo wakati huu in this day and age ni kwamba we have forgotten this that's highlighted here in red. Hatumuheshimu Mungu, tumesahau mambo ya Mungu, hatuheshimu manabii wake, tumesahau maneno yake. And as a result, unakuta even small things which have been prevented kwa sababu ya challenges here and there, challenges of life, things which are found in her writings, we've forgotten them. Na unakuta ni watu wa dunia ndio wanatuongoza, wanatuambia mnastahili kufanya hiki, mnastahili kufanya hiki. Research imeonyesha hiki. I remember when COVID caused the first shutdown last year around March, April, tukapata presenter fulani akaja kutupresentia kuhusu natural remedies za to deal with COVID. Na the things she was talking about were all from the ministry of Ellen White. Na tukashangaa baadaye tukasema these things are things we've already known, things which are in our books, lakini kwa sababu we do not take time to believe the prophets of God, then instead of prospering, tunapatikana kwamba tunaangamia. If you forget everything we are going to say in our discussion today, take the ministry of Ellen White seriously. Read her books. Kuna wengine ukiuliza umesoma kitabu gani cha Ellen White yote, nakwambia nilianza Steps to Christ, nikasoma labda chapter 2 hivi nikakwama. Ni vizuri, but you need to do more. You need to read more. Engage with these books. These books are available in our day and age. You can actually get all the books for free these days, and there's no excuse whatsoever. Kwa hiyo napokuwa tukiangalia, kulikuwa na maswali mengi. Huyu Ellen White ni nani as a person? Was she a part of the Adventist Church? Is she the founder of Adventism? Na sisi, are we mandated to believe her? Okay. Is there a way out? So kuna huyu ambaye aliuliza, can I be a non-Ellen White believing Adventist? Akisema kwamba bado nataka kuwa Mwadventista wa Sabato, but I don't want to be bothered with Ellen White. Is that possible? I don't even know where you're coming from with that. All right. Are there universal standards of engaging her writings? Do they have authority over the Bible? Na maswali mengine mengi, how do we communicate her teachings?
Ningependa kufanya just presentation fupi, probably I'll finish real quick. I want to look at the historical Ellen White, alikuwa ni nani, her relationship, the relationship of her writings with the scriptures. You know, how should we handle that relationship? And then how should we interpret? Kwa theologians inaitwa hermeneutics. That's the science of interpreting and also communicating the authorial intent. Utaona nikitumia EGW, hiyo ni kumaanisha Ellen White. And then I also want to let you know that in my research nimetumia part of what I learned in school, in my seminary studies, so many books, internet sources. And so I'll be mixing all of that in together here in this short presentation. Huyu dada White, the historical Ellen White, sio yule mchezaji, huyu ndio tunayemfahamu, huyu mwandishi wa vitabu, mtumishi wa Mungu. Who is she? She had two parents. Who is he? Who is she as a parent? Can we be perfect like she was? Did she have any weaknesses or struggles as a person, as a spouse, or as a parent? What can we do? What is so special in her that God could use her? Ni nini ambayo ilim set apart ndio Mungu amtumie? And can God still use people like us in our day and age? Alikuwa na wazazi wawili, Robert Harmon and Eunice Harmon. Alikuwa na twin sister ambaye aliitwa Elizabeth Harmon. What's interesting is that the twin sister, Elizabeth huyu, she never believed or she never accepted Ellen White's gift of prophecy. Japokuwa alizaliwa pamoja na waliishi pamoja, she really never accepted her sister's gift. At the age of 9, for those of you who know a little bit about her history, she suffered a tragic accident. Aligongwa na mawe hapo kwenye mapua na pua likaleta shida. She was in a coma for 3 weeks and she became, anaandika kwa hiyo letter 18, I was reduced almost to a skeleton. Akawa disfigured for the rest of her life. And so studying became a problem. She never resumed formal schooling. And so she ended going to school, akamaliza masomo yake at the level of third grade. So everything we read about Ellen White, haya yote yaliandikwa na mtu ambaye ana third grade level education. And that peke yake, that should make you pause and think for a while. Kwa sababu unaposoma vitu ambavyo ameandika, especially her understanding of theology, she is a theologian par excellence. Unaposoma vitu ambavyo ameandika, tena ujiulize, huyu ni mtu wa darasa la tatu. How did this happen? Lazima uanze kufikiria na kusema there was something special about her. Kuna jambo ambalo is extra na ni uwezo wa Mungu. And this gives us encouragement as well. Wakati mwingine tunalemewa haswa na masomo, especially in this country. Wengi tulikuja hapa kwa sababu ya masomo, na kuta masomo yamekuwa magumu, na lakini tunajifariji tu, tunasema maisha yamekuwa hivyo. And then we see these challenges also to our children. Okay? I believe in the power of prayer. Kuna nguvu katika maombi. Na kama Mungu anaweza mtumia mama kama huyu ambaye alikuwa na only third grade level education, he can use all of us. She was called to public ministry at the age of 17, and she was unsure whether she should do that. Anasema she was troubled, my heart shrunk in terror from the thought. Akasema ni kwa sababu she was in poor health, she was young, she was also timid. Na wakati mwingine unakuta Mungu anakuita ufanye jambo fulani, lakini unaogopa. I'm fearful, asijui itakuwaje. Be encouraged kwamba hata Ellen White, huyu ambaye tunamuona she's a giant in our church, she was also timid, she was also fearful. But the more she walked with Jesus, the more she walked with her friend Jesus, the more aliendelea kupata nguvu. Nitaruka kidogo niongee kuhusu the husband, James White. James White naye pia alikuwa na shida. He suffered from poor eyesight ambaye ilimkeep away from school until the age of 19. So kwa sababu ya shida hiyo ya macho, and he really had a lot of health problems. So he didn't start school until the age of 19, and his formal education yote consisted of a total of 29 weeks. And so when you think about it, these two people ambao hawana masomo, hawakusoma, they didn't go so far. But God took these weak people, these people who will be looked down upon, Na Mungu akawatumia kwa njia kubwa sana. They got married. After he was ordained to the gospel ministry in 1843, they got married in 1846. James was 25 years old and 1 month, naye Ellen alikuwa 18 years. Na wakaendelea in their marriage, they were blessed with four sons. Henry Nichols White, who died at the age of 16. Then there was James Edson White, who was a missionary to African American slaves. William Clarence White, who actually became, the one who took over the care of her mother, and the young boy John Akafa. Ningependa kuongea kidogo tu kumhusu huyu James Edson. James Edson was considered to be the black sheep of the family for a long time. Yeye alikuwa na shida nyingi sana, aliwasumbua wazazi wake sana. He didn't turn out to be a good boy. Alikuwa na shida nyingi ambazo huwa zinawapata vijana wadogo, our youth. And so people shunned him in that area where they were living, Battle Creek. They didn't want much to do with him kwa sababu alikuwa na hiyo shida ya kuwa obedient. And so the story goes that one time, I think he was now almost in his mid-40s, he was in a church listening to a sermon. Sermon was very boring. Mama yake alikuwa ameongea naye kwa muda mrefu jinsi ya kuwa mtu wa Mungu, but he was still struggling with his issues. Then he was listening to this boring sermon, and then in his mind akasema, unajua siku moja nitajitolea kwa Mungu, I'll give my heart to God. And that day might as well be today, and I'll do it today. Pastor haku hata ametoa wito. James Edson akajitolea kwa Mungu na akaingia kufanya kazi. And since he was shunned in the area where he was living, ndio akaanza kwenda kufanya kazi down in the South with African American slaves. It's because of his work and his ministry we ended up having Oakwood University now, and the spread of God work, especially in the South. Why do I like to share that story? For several reasons. Unaweza kuwa una mtoto ambaye unamuona huyu amekuwa ni mjeuri, and as a parent you're giving up. Na unashindwa what happened to him? How is it? But Sister White, she didn't stop praying for this young man. She didn't stop asking that God will intervene and do something for him. Na hatimaye when the time came, God intervened na huyu ndugu akabatizwa na akaingia kanisa. Several things will come out as we study about her. Ellen White alikuwa na changamoto ambazo tunazipata changamoto za kawaida. Alikuwa na changamoto in her parenting, alikuwa na changamoto even in her marriage. Watu wengi wakisikia Ellen White alikuwa na shida even in her marriage, wanashindwa, how is it as a servant of God you can have those problems? Yes, alikuwa ni binadamu, alikuwa na weaknesses. And even when you go through scripture, unaangalia hawa manabii wa Mungu, the strong men and women of God, even them, they had their own problems, changamoto. But that's not the end. The end is that they allowed God to work with them, and they allowed God to transform them day by day. Yeye kuwa nabii wa Mungu, sio ati alikuwa perfect. She was not perfect. Nawe pia Mungu anapokuita umfanyie kazi, pia you may have your own imperfections, you may have your own weaknesses, and that's okay. God can use you just the way you are. Just give me 1 second to rejoin. All right. Okay. Yes, this is what I'm saying. She had her own weaknesses, her struggles. Aliishi kwa taabu. She suffered diseases and illnesses. And then she also suffered the loss of her husband and her two sons who died. Na unajiuliza, why would God allow her, his servant to go through this, mtumishi wake prophet to go through this? Yes, that's part of life. Let me move quickly to the second point here. What do we do with her writings, and how should we relate her writings with scriptures? Mara nyingi unaweza sikia maybe mko kwenye kikao mnaongea na you're trying to come up with a solution to something. Mtu anasimama anasema Dada White alisema mahali fulani. Na huyo mtu akishasema hivyo, then that's the end of the discussion. I mean, what can you do? Huwezi mpinga Dada White alisema. Unamwambia hapa kuna mwingine anasimama anasema Dada White alisema hivi. What should we do with her writings?
She was a prolific writer. Ameandika over 100,000 pages, over 5,000 articles, over 49 books. Mungu alimtumia akaandika sana. The relationship of her writings to the Bible is one of the most important questions raised in regard to her prophetic ministry. Na ndio wengi wanauliza, what should we do? Is she like an accessory to the Bible? Nilisikia wengine wakisema, ninyi wa Sabato huwa mnawachekelea wa Catholic kwamba they have Mary. Lakini hata nyinyi you have your own Mary ambaye ni Ellen White. She is the vegetarian Mary. Mbona mnasema hawa wana traditions, wanaweka the scripture and tradition, lakini hata nyinyi pia you have traditions ambayo ni yeye. Some believe that Adventists are setting the Bible aside and using the writings of Ellen White in place of the Bible. Uhusiano, what should be the proper relationship between Ellen White writings and the Bible? Ye mwenyewe akaandika, I'm just going to share one or two things. Ye mwenyewe akaandika, I recommend to you, dear reader, in the early writings, page 78. I recommend to you, dear reader, the word of God as the rule of your faith and practice. By that word, we are to be judged. God has in that word promised to give visions in the last days, not for a new rule of faith, but for the comfort of his people and to correct those who err from Bible truth. Mwenyewe ameandika na kusema, we put the Bible first and foremost. Akaandika kuhusu her own writings, akasema the testimonies, yani her own writings, are not to belittle the word of God, but to exalt it and to attract the minds to it, that the beautiful simplicity of truth may impress all. And so these are some of the points, when you read her writings, you'll find again and again, akisema, the entire Bible is the inspired word of God. People should cling to their Bibles. They should believe and obey the Bible. In the Bible is found comfort, guidance, and counsel. The Bible is fitted for all human needs. And so she will be disappointed if she were to resurrect, kukuta watu ambao wana exalt her writings while putting down the Bible. She would actually be disappointed with those kind of people. And many of them do that because they want to support her ministry. Anasema huyu dada huyu maandishi yake ndio ya maana kabisa. And you find many people actually spending more time reading her writings, but they have not engaged with scripture. And that is not the way to go. You start with scripture, you continue with scripture, you end with scripture, and you use her writings to help understand, especially when it comes to some of the areas that you want to have an in-depth understanding. So nita skip hiyo part, nikuja kwa part ya mwisho ambayo mara nyingi huwa ndio inatuletea shida. What do we do with her writings, interpreting or communicating her writings? Kwa theologians, this is the field of what's known as hermeneutics. Just like any biblical text, any sacred text such as the Bible, which was written years ago, some basic rules must be used in order to understand what was written. Unapoangalia, you have to take into consideration the time it was written, the culture in that place, the geography, the language. This can create barriers that sometimes make it difficult to understand what someone wrote. You find even in the field of psychology, kwamba many studies, research ambayo imefanywa mara nyingi, it was done in the Western world. And when they want to apply those findings to our cultures in Africa, inakuwa changamoto kubwa because they never thought, akina Freud na wengine, the earlier psychologists, they never thought of trying to make their research to be culturally sensitive. And so hermeneutics is the science and the methodology of interpretation. Lazima tuwe na rules so we can understand what do these words mean and what don't they mean. So mara nyingi, these are the areas where people misunderstand or misinterpret her writings. Ya kwanza kabisa ni health reform. Alisema tule hiki, alisema tusile hiki. Personally, I have a testimony. I became a vegetarian at the age of 11. Na I made the decision kuwa vegetarian kwa sababu for me, kuwa vegetarian was tied with going to heaven.
Hiyo ilikuwa ni njia moja kamili kabisa ya kwenda mbinguni. And so at the age of 11 nilijua njia ya kwenda mbinguni ni kuwa vegetarian. Na nikakaa na hiyo injili kabisa. I usually disappoint some people when I say this, but it's only when I went to the seminary ndio nikaanza kula nyama. Hiyo msiseme amen is usually disappointing. But why? When I realized that's not the reason, vegetarian diet is not a salvation issue. Most recently, I've become a vegan in the past 2 years because of not only the understanding I have about the importance of health reform, but also the need that I have to take care of my body. Na mara nyingi unakuta the way this message labda was brought to us inaleta changamoto kubwa sana. I usually laugh with my friend the Tuvako zamani, wakati kwaya ya Manzese walikuwa wanakuja Kenya kuja kufanya crusades meetings. There used to be some conflict because the way the message was introduced to Kenya, the Adventist message, there was a lot of emphasis on diet, what to eat, what to drink. My understanding of the way the message was introduced in other areas, including Tanzania, there was emphasis on dressing, all right? And so ndio walipokuwa wanakuja, wanakwaya wa Manzese kuja kuimba na kufanya crusade, wanakuta kina mama wamevaa nywele, wig na kila kitu, na hao nywele zao ziko vizuri. Sema yes, we are here to preach to these people. Hawa lazima waokoke, wakutane na Yesu katika mlipuko huu wa Injili. Nao baadaye sasa wamekuja, sisi wanapikiwa vegetarian food. Baada ya siku mbili tatu ya kula mboga na mananasi na nini, kuna ile harufu ya nyama ikichomwa, hiyo harufu inakuja na inaleta msisimuko mahali fulani.
Ndio.
So kuna wakati washiriki waliona wanakwaya wakiwa kwa butchery fulani wakikunywa supu, na hiyo ikaleta kesi kubwa sana. Hawa watu ambao umetuletea waje kutuhubiria wenyewe hawajaokoka, they are eating meat, wanakunywa supu. How can they be singing to us? Na wamekunywa supu sana, kwanza ilikuwa imewekwa pilipili. Nao wanasema no, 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 ninyi mnahitaji kuokoka, look at the way you are dressing. And so it was a clash ambayo mara nyingi inakuwa is because of misunderstanding. So health reform, diet, okay, dress, diet ilikuwa issue kubwa sana. Napokuta wazee wa kanisa wamehubiri, lakini nyumbani wana shamba kubwa ya miraa na kahawa na majani chai, alafu wameuza miraa, wamepata bonus, wanaileta iwe zaka. Sasa unashindwa hii tutaipokea ama, dress, recreation, amusement, education, theory and practice, religious experience and practice, racial issues, cultural issues, debt, homemaking. Nakuta wakati mwingine kuna mambo mengi mtu amejisomea mwenyewe, ameamini hiki, mara amesema sasa kula chakula, unafaa kula chakula bila chumvi, mara chakula kisikarangwe, kusiwa na mafuta, unachemsha tu, na maisha yanakuwa magumu sana sana. Njia ya kwenda mbinguni unaifanya iwe ngumu kuliko jinsi tayari iko. So there are several reasons for having rules of interpretation. Because number one, the intended meaning of some words may not be obvious. Okay? Unaweza kuta wakati mwingine ametumia a figure of speech that may distort the intended meaning. Words in any language evolve and they change meaning. Na nilipoanza kuongea sana na rafiki zangu the Tuvakos, ndio quickly nikakuja kudiscover kwamba I should not call my wife bibi yangu. Hiyo yeye ni mke wangu. Just a simple example. Wakenya tunawaita our wives, tunawaita huyu ni bibi yangu. Lakini nikakuja kuambiwa hapana, bibi ni yule grandmother. Na nikaona actually that makes sense, kwa sababu when I was trying to teach my children, nikawaambia grandmother anaitwa nyanya. Wakaniuliza, daddy, and then what do you call a tomato? Why are you calling grandma a tomato?
So nikamaliza hiyo hadithi, nikaimalizia hapo because it brought even more confusion. And as the language evolves, words change meaning. Zamani nakumbuka tukiimba wimbo wa Kookaburra sits on the golden tree, sema "Kookaburra laugh, gay your life must be." And that was a good thing. Unapoambia mtu is gay, is happy. Wakati huu unaposema hilo jina, you have to qualify. Kuna mambo ambayo unaweza sema and they end up putting you in big trouble because the meaning has changed. Cultural factors may affect meaning. Circumstances often affect the meaning. The same word in different context may mean something different, especially if the author hayuko hapo kuulizwa, "What did you mean here?" Naposoma vitabu vya rafiki yangu Mwashinga, kama kuna jambo sielewi, I can ask him, text, call, muulize, "Hapa kuna jambo, hebu fafanue hivi." Naweza, "Oh yeah, this is what I meant." But when an author is long gone, is dead, na wakati mwingine unakuta some of the compilations walio compile, labda wamechukua one sentence here, wanaongeza sentence nyingine hapa, wanaweka hivi in a form paragraph, it might lead to some confusion. Okay, so there are some rules of interpretation. The number one thing you should do unaposoma jambo, na tungekuwa na muda ningewapatia some examples. Especially kuna example moja inakuwa popular sana ya kula mayai. Alikuwa amwambia mwingine usile mayai, and then later on akamwambia mwingine ni vizuri ule mayai. Sasa this confusion, nabii wa Mungu ametuchanganya. Sasa what should we do? Okay, so study all the applicable counsel before drawing your conclusion. Ellen White search engine is here. If you're confused about a particular thing, nenda we search, go through and find out what she meant. Maybe wakati wa question and answer, I can share with you one of the examples I did while in school. Tukapewa project. Kuna project fulani tulipewa ambayo alikuwa amemwambia ndugu fulani ni vizuri unywe some wine, homemade wine. Ah, yeah. So that was my project. Mwenyewe mwalimu aliponipatia hiyo project kidogo nikatae, nimwambie sio vizuri, sio vizuri kwenda kustudy kwamba nabii wa Mungu alimwambia mtu aende kunywa some wine, si vizuri hata kidogo. But then the more I did my study and just following these steps, now that was the purpose of the project, to go and follow this rule step by step. Nakuta actually what she was talking about is how people take the fruits and they wanazifinya and then wanaican and they store it ikiwa fresh. That's what she meant. Lakini kwa sasa hivi unaposikia nimesema twende kunywa wine, kuna wengine ambao labda wamebatizwa kwa by force, walipigana nayo na walipigana na wine for a long time, finally wakaiwacha. Sasa wanaona basi dada White alisema tunywe ndio hii, na wanasimama na wanakwambia huyu alisema hivi. But don't just go with one piece. Study all the applicable counsel before drawing your conclusion. Wakati huu we have the search engine. Kama kuna jambo linakusumbua, just go and look what she said in each and every context. And also you can look at the fact that her knowledge also increased progressively. Okay, unapoangalia jambo hiyo, whatever you're searching for, utakuta labda hili alilisema it was maybe 1860, but by 1905, did she say a similar thing in a different way? What happened between that period, that 45-year period? Of course, she was dynamic just like everybody else. And her knowledge, just like every one of us, what we know now is not what we knew 20 years ago. So una study all the applicable counsel. Kuna another popular example that's usually given, alipowaambia watu pale Battle Creek wasinunue baiskeli, wasiendeshe baiskeli. Sasa unakuta mtu naye amesema usinunue baiskeli, lakini ameenda hapo amenunua bodaboda ama anataka, so unashindwa huyu amechanganyikiwa zaidi. Baiskeli hairuhusiwi kwa sababu ya dada White is Can just bring a total confusion because you've not applied all the rules of interpretation. Number two, study the time, consider the time, the place, and the circumstances of the giving of certain messages. Alipokuwa akitoa hiyo message, sometime it was because of a particular issue. All right? Kunaye ambaye alikuwa na shida, labda ametake the message of health to the extreme na mwili wake umeishiwa na nguvu kabisa, ana struggle na health issues na atakufa. Actually, there was a time where she was writing to a certain guy mwenye alikuwa ameshindwa ku take care of his wife and she was expecting a child, na yeye mwenyewe ameshindwa ku take care of her kwa sababu anamwambia wale chakula bila chumvi, majani mchicha imechemshwa bila chumvi. That's crazy and that's abnormal. Mama atapata shida, mtoto atapata shida, na mtu kama huyo anafaa, kama sio wazee watamuongelesha, you can even be arrested for negligence. Hiyo ni vibaya sana. Watu kama hao wanahitaji wasichukuliwe serious at all. And then just try to discover the principle involved in any specific counsel. There are major principles. Like there's a principle of love. There's the principle of good stewardship. There's the principle of saving life. Understand, alipokuwa akisema usinunue baiskeli, what was the principle involved? The principle involved ilikuwa ni, of course, there's the issue of pride and the issue of poor stewardship, both of money and of time. Kwa sababu watu walikuwa wanaenda kazi, wakimaliza kazi, jioni wanatoka na baiskeli and they're just riding hapo they are showing off hapo Battle Creek, watumishi wa Mungu showing off. Kasema, no, don't do that. So unakuta mtu amesema usinunue baiskeli kama hiyo, lakini ameenda amenunua pikipiki ya $25,000, anaikuja ameisimamisha hapo nje ya kanisa, wakati tumemaliza inapiga kelele akienda. It's the same principle which can be applied. Ningependa nimalizie hapo so we can move on to the Q&A or even the discussion that we can have. But I'd like to again reiterate this point ya mwisho hii kwamba I believe in her ministry. Her ministry has been beneficial in my life. It has benefited my walk with Christ. I remember at the age of 16 is when I said I want to totally immerse myself in her writings. And nikasoma Conflict of the Ages series, and it totally transformed my life. Ningependa, I'd like to invite you to get to know Ellen White, understand her. Chukua vitabu vyake, just take it slowly by slowly. You will never go wrong with a book like Desire of Ages. I can assure you, your life will be transformed. You will not remain the same. Kisha maliza hicho, nenda a Christ Object Lesson, Thoughts from the Mount of Blessings. And as you go on pole pole, and then of course, The Great Controversy for Our Times. Hiki ni kitabu ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi sana. I'd like to appeal to you. These books will enrich your walk with Christ. They will benefit you. The more you get to know her, the more you get to engage with her, the more the confusion will go away, because you'll know that God has used her and has sent her. Mungu atubariki. Ningependa sasa tuingie kwa hiyo session ya discussion, ama kama kuna yote ambaye ana maswali tunaweza ongea pamoja. Asante sana.
Mchungaji Moses Njuguna, asante sana sana. The work that you have done in a very capsulated way, kwa muda mfupi lakini very very rich. Nilikuwa naangalia comment ambazo zilikuwa zinakuja kwenye chat. Everybody seems to be very excited na they've been following you. Mungu akubariki sana sana kwa ulichokifanya. Karibu sana mchungaji, utufungie kwa ombi as we leave this place.
Thank you. Nami pia nawashukuru nyinyi nyote wanatausi wenzangu kwa just having such a forum. It's a wonderful opportunity. Na nashukuru sana hata kwa mwaliko wenu, ndugu mwenyekiti, to make this presentation. God bless you. Let's pray. We thank you, Heavenly Father, for your mercies and for your blessings. Thank you for the opportunity to share the word of God together. Lord, thank you because you've taught us and you want us to do a lot through your Holy Spirit. We pray, O God, that you will feed our hearts, that all our hearts which are hungry and thirsty for you, for righteousness, May they be filled and may we find complete satisfaction. I pray, oh God, for those who would want to start afresh a journey with you to know you better. I pray, oh God, just because they have that desire, that you will fulfill that desire from today, from this time, from this point onward, oh God. For those who would like to start studying the Bible, start to engage with these writings of this prophet that you gave to us in these end times, I pray, oh God, that will open a door. I want to thank you, dear Father, for this organization. I pray for the leadership, pray for all the members, everyone who is here has a prayer request. We all have something we are believing you for, something we are asking that you may fulfill, an answer to prayer that we are pleading with you. Dear God, I pray that you listen to the cries of your children tonight and that you'll attend to our needs as you go from home to home, from house to house, from heart to heart. I pray, oh Father, that you will transform us. As we come to the end of this week and as we get ready to begin another new week, I pray that our walk with you will be stronger the week that's now beginning than the one that's now ending. For we pray these things in Jesus' name. Amen.
Amen. Amen.